Kuambia ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mmemaliza ligi, mmemaliza msimu mkiwa patupu kabisa, pasipo kuchukua chochote, hata kombe la Mapinduzi.
Nasema hii mwaka wa pili sasa, kuanzia mwaka jana na mwaka huu tumepoteza vikombe vyote, hatuna kikombe aina chochote. Umeona bwana? Lakini mimi nasema, umeona bwana, viongozi wanaelewa masuala haya na benchi la ufundi naelewa. Umeona, makosa la kwanza mwaka jana na mwaka huu, nasema sidhani kwamba mwakani tena viongozi watafanya makosa kama waliofanya miaka miwili, sidhani. Umeona bwana, watajipanga vizuri na watatafuta wachezaji wazuri wa kucheza mashindano ya nje na ya ndani. Umeona bwana, kombe la Afrika na kombe la FA na Mapinduzi na kombe la ligi. Umeona bwana, kwa kweli, umeona bwana, haya masikitiko makubwa sana kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni taifa kubwa, kukosa vikombe vyote kwa muda miaka miwili. Kwa kweli upande mmoja, mimi kwa mimi mwanachama na mpenzi, umeona bwana, na wapenzi ndio na mwanachama, kwa kweli imetuma sana, lakini utafanya nini? Mwanao akiwa mbaya utamkataa? Huwezi kumkataa. Nasema wanachama, wapenzi, umeona, watulie, umeona, tuangalie mwakani hali itakuwa vipi. Umeona, mwakani na sisi hali itakuwa nzuri tu, ikiwa wenzetu wameweza kukaa miaka minne bila kikombe chochote, umeona bwana, na sisi sasa hivi miaka miwili tuwe stahamilivu tu, timu tutaijenga vizuri, na Mo mwenyewe anashajua tatizo liko wapi, kashatuhakikishia kwamba yeye atasimamia vizuri, umeona, usajili. Basi iko ndo tunachokiomba sisi.
MZEE MUCHACHO, unadhani Simba ilifeli kwenye usajili ama ilifeli kwenye mambo mengi ya hata uendeshaji wa klabu, na ndio maana hii imetokea? Kwa sababu wapo ambao wanakuambia ya kwamba Mohamed Dewji hahusiki hapo. Hata Mo mwenyewe mara nyingi akiongea kwenye interview zake anakuambia kwamba mimi hapana, ni watu ambao wanasimamia ndio wamekosea, lakini mimi naweka fedha wachezaji wasajiliwe, lakini wachezaji wanaokuja ndio hao na wanaokuja. Kuna kama kuna watu bado wanamzunguka kwenye kamati ya usajili.
Mimi nasema kwamba kwanza tulipata pigo la wachezaji kuumia umia, umeona bwana, na usajili vile vile ulikuwa hauko makini, kwa sababu dirisha dogo lilikuwa karibu litakufungwa. Basi tulikuwa viongozi walikuwa wanatapatapa, achukue nani, amwache nani, umeona bwana. Hiyo peke yake kwanza imetuathiri sana
Imewaathiri sana.
sana, imetuathiri.
Kufanya vibaya kwa Simba msimu huu, unadhani wachezaji ndo wamefanya hivyo, yaani wamechangia kwa asilimia kubwa au ni nini, ama kitu gani ambacho unakiona hasa hasa?
Baadhi ya wachezaji wengine kwa kweli, hasa lazima tukubaliane, wachezaji vile nao wamechangia. Kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi wengi mara wamechoka, wamecheza mashindano mengi, umeona bwana, na wao ni binadamu kwa kweli, maana lazima tuangalie swala hilo. Sasa hivi umeona tu swala hili kasema kocha aachiwe yeye, umeona, na idadi ya wachezaji nafikiri ashazungumza kwamba karibu wachezaji 9 mpaka 10, umeona bwana, viwango vyao vimeshuka na wengine wengi wanakuwa wameumiaumia. Nafikiri wanataka kuachana na tukutapoachana nao tuachane nao kwa vizuri, kwa sababu lazima tukumbuke fadhila zao kwa hiyo miaka minne mingine waliotufanyia. Tusiachane nao kwa vibaya, tuachane nao kwa vizuri.
Unadhani Simba ilikosa quality player wale ambao walitakiwa wacheze kwa kipindi hichi, na ndio maana hii inatokea sasa hivi, mashabiki wanalalamika, labda wachezaji fulani wamezeeka kama ambavyo unasema, wachezaji fulani hawana quality ile ya kuchezea ndani ya Simba. Mengi yanazungumzwa. Unadhani Simba kuna kufumbiana macho, kuoneana aibu, kama huyu mkatumikia Simba kwa muda mrefu, kwa hiyo tumpe muda kidogo, kwa sababu kuna kama kuoneana aibu na kufumbiana macho ndani ya Simba, unakiona hicho?
Nasema huwezi kuacha wachezaji katikati ya msimu kwa sababu sawa sajili, umeona mikataba yao ipo, umeona bwana, hiyo vile vile kwamba imebidi kwamba tuendelee nao na vile vile hata kufika sisi kwenye robo finali ya kombe la Afrika, mimi sikutegemea ukweli haswa.
Lakini tumejivuta vuta hivyo hivyo, tumejivuta hivyo hivyo na tukaweza kufika mpaka robo finali. Na robo finali safari yetu ndio iliishia pale pale. Na kwa bahati mbaya tu penalti huwezi kuwalaumu wachezaji wale. Umeona ile siku ile game kiko tumeshinda hapa nyumbani goli 2 au 3. Wale jamaa wamefanya vizuri, wamekwenda kwa Tom Sundown na wameingia finali. Sasa hivi ni timu tatu za Kiarabu ndio zilizoingia finali. Katika Afrika timu moja ndio iliingia kwa kanda letu la huko Afrika ni Yanga Afrika. Mtani ndio kaweza kutuwakilisha sisi katika bara la Afrika.
Unadhani kwa hichi ambacho kipo sasa ambacho unakiona na kimetokeza ndani ya Simba, wapo ambao wanakuambia kwamba viongozi ambao walichaguliwa kwenye uchaguzi ambao ulipita, lile lilikuwa kosa kubwa sana Simba ambao walifanya. Wanachama wa Simba walifanya kosa kubwa sana kurudisha uongozi ule ambao ulionekana kutetereka hapo awali. Hii vipi hii, mzee Muchacho?
Mimi nasema wala si kosa, umeona, kinachotakiwa haswa, umeona, viongozi hawa sasa hivi wawaite na viongozi wa zamani, umeona, washirikiane, umeona, ndio kama klabu yetu ndio inaweza kafanya vizuri. Lakini ikiwa wao watataka wao siwaite, umeona, wale viongozi wa zamani kushirikiana nao, umeona, tutakuwa matatizo kila siku pale klabu, haya yatakwisha. Umeona bwana, wawaite, umeona, wawaite na wazee, umeona, hata wakinitaka na mimi waniite, umeona, tukae, maana tujue tunafeli wapi. Umeona hiyo? Umeona, lazima tutajua tu ni kwamba kama lawama litajulikana na watu wote. Umeona? Lakini tuombe Mungu tuwape muda. Waweze kusema kama viongozi. Umeona bwana, tuwape muda. Sio kusema walikuwa wakisema Mangungu haifungi Yanga, haifungi Yanga, na mwisho matokeo yake umeona wakaja Simba tukashinda goli mbili.
Lakini simesikia kama wanasema kwamba wana Simba hamumdai kwa sababu ameshatimiza nani yake ya kumfunga mtani wenu.
Ndio nasema wanachama na wapenzi na wenzetu wengine wa upande wa pili wanapenda kuchochea chochea na wala bwana kutuchochea na sisi tupate kupanic, tufanye vibaya katika mashindano, tufanye vibaya, tuwaseme vibaya viongozi. Sasa hivi lazima tuwe makini haswa. Umeona bwana.
Kwa hiyo lazima umakini ufanyike. Unataka usajili gani ufanyike ndani ya Simba msimu ujao?
Usajili mimi nataka kufanyika usajili mzuri. Kwa kwanza kuna mbele hatuna forward line ilikuwa nzuri. Umeona bwana. Midfield ifanyike, defender. Umeona bwana. Mimi nataka kila defender wawili, umeona bwana. Midfield wawili wawili wawili, forward line wawili, wingi wingi huku wingi wawili. Akiumia huyu mwingine huko. Makipa nao wawili wazuri. Umeona? Sio nakaa kila saa tunategemea mchezaji mmoja we. Umeona? Kuna siku na mchezaji anaumia naye. Umeona? Hilo ndio tatizo letu Simba. Umeona?
Kwa hiyo unaona kabisa Simba kunabidi kufanyika wachezaji, hakuna kikosi kipana.
Kabisa kama Yanga. Umeona Yanga sasa hivi wachezaji wanacheza ndani na wanakuwepo nje. Umeona? Wakitoka wale wa ndani, wakitoa wengine, spidi ile ile haipungui.
Unaingia kwenye Super League. Super League kwa kipindi hichi ambacho Simba anataka kufanya usajili kuboresha kikosi huko Super League hiyo hapo, vipi utafanikisha? Na kiwa wachezaji watakuwa bado wanaumia.
Kama tutafanya tutasajili wachezaji wazuri na Super League na timu zote zilizoingia zile, mwa magiant ndio walioingia katika Super League, mwa bwana, tutafanya vizuri, hamna chochote. Mwana muhimu wachezaji wawe wazuri tu basi.
Muhimu hawa waliopo ambao hao 10 ambao wanasemekana waondoke, waondolewe.
Waondolewe. Waondolewe. Wao watafuta wachezaji wa maana. Kwanza wachezaji wa nje tumeruhusiwa sijui 10 sio 12. Umeona? Sasa hapo ni benchi la ufundi, umeona, na moyo mwenyewe kufunguka. Wachezaji wanahitajiwa kutafutwa maana na hela, sio tafuta wachezaji wa rahisi rahisi. Tafuta wachezaji wa kupambana kwenye mashindano. Kwa maana wenzetu kama hivyo wameingia mpaka fainali, na sisi kila mwaka tunaishia robo fainali. Tunataka tuingie na sisi, umeona, fainali na tulete kombe la Afrika hapa.